Wakizungumza mjini Kakamega kwenye hafla tofauti wakiongozwa na mwakilishi wa kina mama BLC Mohanta na mwaniaji wa kiti cha akina mama kaunti hiyo Adija Nganyi na mwenzake Penina Mkabane, wametoa changamoto kwa akina mama hao wakidai sasa umefika wakati wa kuweka kando uoga na kupigania nafasi za uongozi.
Ukirudisha miaka 20 yenye iliyopita, wamama hawakuwa kwa uongozi, lakini sasa wamama wako hawako? Wamama sasa hivi mkiwa hapa, hii ni mwaka ya kusimama viti. Jamani wamama kujeni, niko peke yangu.
Kwa hivyo nahimiza kina mama kule nje kwamba nafasi ziko za uongozi wa kisiasa, wamama wajitokeze kwa wingi, wasimame viti za MCA, wasimame viti vya ubunge, wasimame viti vya governor na hata rais ikiwezekana.
Still have a long way to go because we still have cultural and social barriers. Women are still not being elected in as many numbers as we would wish.
Wengi wa kina mama hao wakitakiwa kuwa na utulivu kwenye ndoa zao na kutafuta ushauri na saha mara nyingi wanapokumbwa na tatizo kuliko kujichukulia sheria mikononi mwao. Kisa cha muuguzi kuwaua watoto wake wawili siku mbili zilizopita kikiwa kera akina mama hao.
Where women are vying, kindly we are going to embrace them and we are going to support their leadership. And in our party, three parties, Kenya Kwanza, we are having Ford Kenya, we are having ANC, we are having UDA. We are supporting our women aspirant all over.
Mashirika mbalimbali yakitoa onyo na changamoto kwa serikali kuhakikisha kuwa wengi wanaopatikana na hatia ya kuwadhalalisha akina mama hao wanachukuliwa hatua kali za kisheria, huku wanaodhulumiwa wakitakiwa kujitokeza ili kupata usaidizi.
Badala ya kwenda kujiua, ongea na pasta yako. Badala ya kwenda kujiua, ongea na counselors. Badala ya kwenda kujiua, hata ongea na hao askari. Unaona hata wa prisons wameona watu wengi sana. Enda ongea na mwenzako na utapata ya kwamba shida yako haikushinda ya mwingine, ama namna gani?
Tunaambia kina mama tuwezi kuwa na sustainable tomorrow kama tutaendelea kujiua, tutaendelea kuua jamii zetu, tutaendelea kuua waume zetu. Wacha tuzungumze, unapofinyika, wacha kujinyamazia.
Kama sisi wamama tunakataa hiyo mambo ya sexual harassment katika ofisi, twakataa. Kwa sababu ya nini udhulumiwe kimwili na unataka uongozi ambao unaweza pewana kulingana na vile umesimama imara?
Kwa hivyo sisi kama watetezi wa haki za binadamu Kakamega County na kote ambao tunashirikiana na Kenya Human Rights Commission, tunasema mwanamke na mwanaume wapewe nafasi sawa.
Mahakama ikiwataka akina mama hao na yeyote ambaye anayedhulumiwa kufika kwao ili kupata usaidizi na kusema kuwa imeweka mikakati ya kuweka mawakili watakaosikiza na kuamua kesi zinazoripotiwa.
A program to recruit advocates who will be pro bono advocates to help in SGBV. And that is a judiciary-wide project that we are going to encourage advocates to sign up for that. It was made to me is that we should be ending discrimination against women.
Huku ulimwengu ukisherekea siku ya kina mama kote duniani, viongozi ambao wamezungumza kwenye hafla tofauti kwenye kaunti hii ya Kakamega wametoa changamoto kwa kina mama kujitokeza na kuwania viti mbalimbali za kisiasa ili kuweza kujistahimili katika maisha yao ya usoni. Nikiripotia runinga ya Nyota nikiwa kwenye kaunti hii ya Kakamega, jina langu ni William Akos.